Tatizo kubwa tuko nayo Kenya, changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi. Vijana wako wengi wamemaliza shule, lakini matatizo ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema na ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe vile ajira itapatikana, na ndio nimeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing, saa hizi nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tunaendelea nazo Kenya, tuko na vijana 120,000 wanafanya kazi, na mimi nataka sasa hii ya Ngong, na nashukuru hawa viongozi, wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo, tujenge nyumba 5,000 hapa ya kwanza. Na kwa sababu hawa viongozi wamekubaliana, mimi kufika Februari mimi nitakuwa hapa na contractor. Mnasikia? Mimi nitakuwa hapa na contractor, na nyinyi vijana wa Ngong mjipange. Tutahitaji vijana 2,000 ya kufanya hiyo kazi ya Ngong hapa. Vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Hapa tutahitaji architect, tutahitaji engineer, tutahitaji electrician, tutahitaji plumber, tutahitaji mason, tutahitaji carpenter, tutahitaji hata watu wa mkono. Hiyo kazi yote nimesema, utashindwa kujipanga na moja? Hata kama wewe si engineer, si unaweza kufanya kazi ya plumber? Na kama hujui plumber, si unafanya technician ama electrician? Na ikikosekana yote, hata kazi ya mkono jameni, utashindwa? Tunaelewana? So hapa mimi nitarudia, nilikuwa natafuta shamba Ngong, nilikuwa natafuta shamba Kajiado North nikakosa, lakini hawa vijana sasa wamefanya kazi mzuri, wamekubaliana tukuje tuanze kujenga hapa. Tunakubaliana na tunataka kufanya hivyo every part of the Republic of Kenya, kwa sababu katika pale kujenga nyumba tunapata ajira ya vijana, namba ya kwanza. Namba ya pili, tunamwezesha mwananchi wa kawaida, mama mboga, yule mtu wa bodaboda ataweza kulipa shilingi 3,000, 4,000 kwa nyumba hapa, na baadaye hiyo nyumba ikuwe yake. Saa hizi mwananchi wa kawaida saa hizi ile nyumba rahisi sana Kenya ni ulipe shilingi 40,000. Watu wangapi wanaweza kulipa 40,000 hapa? Si ni watu wachache? So ndio tumesema affordable housing, social housing is a right to the ordinary people of the Republic of Kenya.